Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Leo hii tuna mgeni rasmi ambaye atajitambulisha jina lake, alafu atatuelezea na kile ambacho amekuja nacho katika studio zetu za American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Karibu mzee.
Asante sana.
Kwanza tunaomba ujitambulishe.
Asante sana. Kwanza ni kushukuru Bwana Abu na blog yako ya Swahili Villa.
Ndio,
Asante sana kwa kuja kuonana na mimi.
ndio, ndio,
Well, mimi jina langu naitwa Oscar Gao, ni Mtanzania, naishi pa Maryland au DMV area.
ndio. Okay.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana Abu.
Ndio. Labda tutaka kuuliza kwanza Oscar ni nani kwa watu ambao wanataka kujua kutoka kwa Watanzania pamoja na ambao wako nje ya Tanzania na diaspora kwa jumla.
Oscar ni Mtanzania ambaye amezaliwa Tanzania, amekulia Tanzania na baadaye nikahamia Marekani.
Ndio, ndio,
Nimehamia nikiwa kijana kati ya miaka 25 na kitu, nimekuja Marekani ya miaka kama 24 iliyopita ndio nimehamia hapa Marekani.
ndio.
Ndio.
Na kazi ambazo labda umekuja mara kwanza umeanza kufanya kazi gani kwanza hapa?
Kama kwa kawaida wa Tanzania tumekuja, mimi binafsi nimekuja hapa, nilivyokuja mara ya kwanza nilikuja nikaenda shule, nikaenda Mangame College, nikafanya masomo kiasi and then nikaja nimefanya shughuli nyingi tofauti tofauti kwa kweli. Nimefanya kazi za construction, nimefanya kazi za logistic, usafirishaji, deliveries na kazi nyingine tofauti tofauti.
Yeah, ni moja katika tumesikia kwamba ni moja ambapo unaendesha ile Anacondas, matruck ambayo yanaenda masafa marefu, labda state kwa states. Imekuwa watu wengi sana especially wa Tanzania ambao wamejiingiza katika hiyo business na huwa wanafanikiwa kutokana na kazi zao, juhudi zao ambazo wanazokwenda na harakati za maisha na nyakati za maisha zinavyokwenda. Ushafahamu? Ni unataka kutueleza nini katika kazi yako hii ambayo sasa hivi umejichukulia majukumu ya kwenda masafa marefu kutoka pale unapokaa mpaka unapokwenda kwenye kazi hizi za kuendesha truck?
Ni kweli, mimi niko kwenye sasa hivi kwa muda mrefu, kwa miaka zaidi ya 18, karibia miaka 19 sasa, nimekuwa kwenye transportation, nimekuwa nikifanya kazi ya kuendesha malori makubwa ambayo tunasafiri kona zote za Amerika. Ni biashara moja nzuri, ni biashara ambayo nilikuja nikaingia, nilikuwa inspired na mtu ambaye huyu bwana jina lake anaitwa Jaime Rojas. Jaime Rojas ni mtu ambaye tulifahamiana tu wakati niko bwana mdogo na kwenda college. Jioni nilikuwa ninafanya kazi ya kudeliver pizza. Wakati na deliver pizza nilideliver nyumbani kwake, kwa hiyo nikawa akaona mimi kuwa naendesha gari aina ya stick shift. Kwa hiyo yeye ndio alioni inspire akanieleza kuwa kama unaweza kuendesha stick shift unaweza ukajifunza na truck. Kwa hiyo kuanzia hapo ule bwana ndio nilifanya madarasa kwake, nikapata leseni na nikaingia kwenye trucking.
Na safari ya kwanza kwenye kuendesha truck ulikwenda safari ya umbali gani yani na truck, na mara ya kwanza ambao unaendesha truck, na matruck ambayo unaendesha ni matruck gani? Ni haya ya 40 au yale makubwa ambayo ya
Mara ya kwanza kabisa, safari yangu ya kwanza, siku mimi nilipata leseni, license yangu nilipata saa 6 mchana, mimi saa 11 jioni nikaanza kazi. Kazi yangu ya kwanza kabisa niliendesha truck aina Freightliner yenye Caterpillar engine yenye 450 horsepower flatbed, ambalo lile kwa Afrika au wa Tanzania au kwa Kiswahili wanaita kichanja. Lile truck mara ya kwanza kabisa nilivyoanza kuendesha, safari yangu ilikuwa ni kutoka Maryland kwenda Virginia Kuna sehemu inaitwa Charles City, Virginia. Nilikuwa na mzigo wa kudeliver, nikusubiri truck imetoka New York na mzigo, mimi nikaipokea, nikaenda Winchester, nikaenda Charles City, Virginia. Kutoka hapo nikaenda Winchester, Virginia kwenda kuchukua mzigo. Ilikuwa ni safari moja. Nakumbuka ni safari hiyo, kwa wanaoijua Amerika au wanaojua interstate za Amerika, nilikuwa kwenye highway 81 naingia 66. Ni siku almost ningekufa na truck kwa sababu nilipiga kona likiwa limebeba mbao nzito mno, na nafikiri ile ramp au ile kona ya kuingia kwenye highway nyingine, nafikiri sikuifanya makadirio vizuri. Spidi niliyokuwa nayo na weight niliyokuwa nayo vilikuwa kidogo viko tofauti. Kwa hiyo kwa kweli nikikumbuka safari ya kwanza, yani kama vile umenigusa, umenitonesa kidonda, kwa sababu leo hii nazungumza na kucheka kwa sababu ni siku ambayo niko hai na tunazungumza, lakini safari ya kwanza kwa kweli ilikuwa ni safari ambayo nilikuwa nipoteze maisha.
Na kwenye spidi kulikuwa hakuna katika speed limit wakati unakunja hiyo kona?
Speed limit ilikuweko.
Ndio.
Tatizo ni kwamba nilikuwa rookie.
Ndio.
Hilo ndio tatizo.
Ndio.
Sikuwa na makadirio mazuri. Unajua katika trucking, katika physics wanakwambia kuna weight times speed times acceleration. Unapokuwa katika spidi kubwa, hata balance yako inakuwa ni ndogo sana.
Ndio.
Mimi sikuwa na balance nzuri kwa sababu nilikuwa niko katika mwendo mkali mno.
Sawa sawa.
Nafikiri ni ule ugeni katika ile shughuli siku ya kwanza, ambalo lakini ilikuwa ni funzo vile vile kwa wakati mwingine.
Na hapo umeshaendesha katika masaa mangapi?
Mimi sasa hivi naweza nisizungumza katika masaa, naweza kusema katika miles. Sasa hivi nimefika ni 2 million mile driver katika America.
Ndio.
Ni more than 2 million mile driver katika America.
Ndio. Ndio.
Accident free very much.
Ndio.
Yes.
Na kigumu kitu gani wakati ambapo unaendesha truck hizi ambapo unahisi kwamba kuna changamoto kubwa sana wakati unaliondoa truck sehemu moja kulipandika sehemu nyingine?
Kwa sasa kigumu zaidi ni utayarishaji wa safari ambayo kama sehemu unajua trucking tunasafiri sehemu ambazo hatujawahi kufika, sehemu nyingine katika maisha hatujui tukifika kona zake zikoje au kukoje. Lakini kwa sasa si ngumu sana kwa sababu ya GPS. Zamani ilikuwa ina ugumu mwingi kwa sababu katika trucking ilikuwa tunatumia ramani, hamna GPS kama leo.
Ndio.
Ndio.
Okay, na state ngapi ambapo umeshatembelea na una muda gani tangu umeanza kuendesha truck mpaka sasa hivi umefika hivi sasa umetulia hapa nyumbani kwenye kiti chako?
Kwa trucking sasa hivi nimeendesha ni mwaka wa 19.
Okay, na state ngapi ambapo umeshatembelea?
Nimezunguka Amerika, naweza kusema state zote kasoro Hawaii na naweza kusema Hawaii na kule wanaita Alaska.
Seattle.
Hizo ndio sehemu ambazo sijakwenda kwa kweli.
Unataka kuniambia Seattle umeshafika?
Nimefika Seattle, Washington State.
Washington. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kutoka hapo Washington DC mpaka Washington Seattle unachukua muda gani yani kwa kuendesha truck ama siku ngapi? Kwa sababu ni mbali na ambapo state ambayo tumepishana takriban masaa 3 kwa masaa.
Good ukiendesha ni about good about 5 days naweza kusema 4.5 days mpaka kufika Seattle.
Okay. Kwa Tanzania kuna kipimo gani kutoka Tanzania labda nchi gani kwenda?
Kwa Tanzania ni sawasawa, kwa labda niseme kwa, si kwa Tanzania, labda kwa Afrika ni kama kutoka South Africa mpaka labda Sudani, labda naweza kusema hivyo.
Au sema Tanzania mpaka South Africa?
Inawezekana kutoka Mwanza kwenda Cape Town au kwenda Johannesburg.
Okay.
Yes,
Okay. Na umesema kwamba takriban state zote umeshatembelea.
ndio.
Okay, na changamoto ipi ambayo unaikutana nayo barabarani kama safari zako ambao umeanza? Na najua kuna kusimama, kuoga, labda mnaogaje, mnasimamaje, mnakulaje. Hapa labda watazamaji wetu wa Tanzania ambao wanataka kuelewa namna gani madereva truck ambao wanakwenda masafari mbali kama ya kwako, nini wanachukua hii hatua ambayo mtaweza kujihudumia nyinyi wenyewe binafsi kama madereva.
Katika changamoto tunayokutana nayo katika safari zetu, Changamoto kubwa tunayokutana nayo kwanza ni saa nyingine truck linapofanya uharibifu, linapoharibika barabarani, kunakuwa na changamoto kubwa na inategemea na hali ya hewa. Saa nyingine tunakutana na changamoto ya barafu kubwa barabarani. Saa nyingine tunakutana na unaweza ukafika sehemu ambayo sisi tunaendesha kwa masaa. Changamoto kubwa saa nyingine kabla ya masaa yako kuisha ya kulala na ukakosa sehemu nzuri ya kulala, na sisi tunakwenda kwa electronic log. Kuna vichangamoto nyingi za hapa na pale katika trucking. Kimojawapo saa nyingine kwenye kula, kama ninavyosema, kula hatuwezi kuwa chakula chao, tunakula chakula cha barabarani ambacho si kama cha nyumbani.
Ndio.
Unashindwa kuchagua hata chakula saa nyingine.
Na malazi
Malazi very much tunalala vizuri sana, kwa sababu malazi unaweza inategemea unakokwenda, dereva unaweza ukachukua motel au saa nyingine kwenye truck mara nyingi tuna vitanda. Tuna vitanda, truck nyingi zina microwave, truck nyingi ziko na majiko, ziko na mafriji na vitanda. Truck nyingi zinakuwa na vitanda viwili, kitanda kingine ni cha co-driver, kingine ni cha kwako. Lakini hapa Amerika magari mengi tunaendesha, kila mtu anaendesha, ni dereva ni mmoja, hamna taniboi, hamna mtu yote wa kukusaidia.
katika parking ambazo nafikiri katika kuna special park ambazo nyinyi mnategemea mupaki ama sehemu ya kupumzika ni maili ngapi mmewekewa mpaka sehemu labda ya kupaki muweze kupaki, ama kuna sehemu maalum mnapaki, au mkifika tu mnapaki tu popote ambapo mnataka wakati mmechoka mnapumzika?
Kuna sehemu za kupaki maalum. Kuna sehemu za kupaki maalum. Mara nyingi katika Amerika kila katika 30 to 40 to 60 miles kuna rest area, na hapo katikati kuna truck stops. Kuna kitu inaitwa truck stop. Truck stop ni sehemu ambako madereva hupaki magari wanapokuwa wamechoka kwa kupumzika, na mara nyingi tuna bathrooms, tuna showers, sehemu za kwenda kuoga, na kuna restaurant zinafunguliwa masaa 24.
Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News, naye Oscar ambaye ni mmoja katika mzoefu wa miaka mingi sana ambaye ameendesha haya maanakonda, kwa mimi naita anaconda, na matruck yale yale ya makubwa. Tunaweza kusema matruck yale tani ngapi ambayo kwa utaalamu, kwa sababu mimi sina utaalamu wa kuyataja matruck gani ni marefu, yale marefu kabisa,
Matruck yetu sisi ni eight, most of them mengi yake ni 80,000 pounds, ambayo ni kama naamini ni kama tani 25.
Tani 25.
Ndio.
Okay, kuna maximum nasikia ya driving limited drive ya kudrive kwamba unapewa masaa fulani ya kukadiriwa wewe kudrive ili usipate kulala na kusababisha ajali za barabarani, kwa sababu most of the ajali za barabarani zinatokana na machofu, usingizi, kuchoka.
Ndio. Ni kweli.
Kwa kipimo ambacho cha hapa Marekani ambacho wamekuwekeni nyinyi wa madereva ambao mnaendesha matraki ni kipimo cha masaa mangapi? Ama swali jingine, polisi anapokusimamisha anajuaje kama wewe sasa hivi umesha drive kama 10 hours hivi, na akakusimamisha kukwambia wewe nenda kalale, acha truck lako hapo, tutakutana kesho asubuhi?
Hilo swali zuri sana. Masaa ya kuendesha kisheria Amerika ni masaa 11. Baada ya masaa 11 unakuwa umevunja sheria na kanuni za usalama wa barabarani kama unaendesha lori. Kuna kitu kinaitwa electronic log.
Okay.
Electronic log ni inaweza ikawekwa kwenye iPad au kwenye simu, lakini ni mfumo ambao umeunganishwa na injini ya gari. Huu mfumo unaandika mileage, inaandika kila kitu, ni wapi ulitoka, wapi unaelekea, muda gani ulianza kazi, na hizi waya zimechomekwa na zimekuwa connected na kitu ambayo unakishika kama iPad ya kitu ambacho umeshika mkononi au cell phone. Hiki kinamuonyesha DOT anapokusimamisha, watu wa Department of Transportation wanapokusimamisha barabarani, kitu cha kwanza watakuomba ni electronic log. Anapochukua electronic log yako atajua katika siku 7, maanake katika siku 7 hauwezi kuendesha zaidi ya masaa 70. Katika siku 7 ukizidisha masaa 70 umefanya kitu kinyume na sheria, na kama utakamatwa umeendesha zaidi ya masaa 11 utapewa faini, Unaweza ukaambiwa upumzike kwa masaa mengine ya kutosha ambayo ni sio chini ya masaa 10 kusimama, na ukaandikiwa na faini ambayo ni faini kubwa sana, na vile vile ni kitu ambacho hukihitaji kwa sababu ni kitu ambacho kinaharibu sana rekodi yako. Ndio,
Okay. Asante sana. Huyu ni Oscar kama alivyosema kwamba ni mmoja katika madereva wataalamu ambao wameendesha miaka mingi matraki ambao wanaenda masafa marefu, wanaotumia highway na wanaokwenda speed zile ambazo za kupeleka mzigo. Tunasema dereva hapa, wengi wanasema kwamba ma contract ambao wanakupeni mizigo, naambia afadhali mzigo yani dereva afe mzigo ufike. Na kwa utaalamu wako, uzoefu wako,
ndio, ndio,
ni najua kwamba safety is one priority. Lazima uwe safety, na unapoambiwa mzigo huu Oscar unatakiwa ufike saa 2:30, labda saa 3, saa 2, na kitu gani ambacho wewe kitakufanya uwe safety mpaka ufike yule mzigo katika time ambayo inayokubalika, na kitu gani ambacho kitakufanya wewe kama madereva ambayo mnakuwa very concentrate katika kuendesha katika usalama na ili mzigo ufike on time, labda kama utakuwa umenifahamu swali langu.
ndio. Nimekufahamu swali lako vizuri sana. Naamini swali lako linamaanisha kuwa kama utakuwa labda hautaweza kufika katika muda mwafaka, lakini muda inategemea unapobeba. Kuna mtu anaitwa shipper ambaye ndio msafirishaji, alafu kuna mtu anaitwa receiver ambaye ndio mpokeaji, na kuna mtu anaitwa broker ambaye amekupa mzigo, na saa nyingine katika kampuni unayofanya kazi kuna mtu anaitwa dispatch. Kwa hiyo hapo kikubwa kinachotakiwa ni mawasiliano. Saa nyingine unaweza ukabeba mzigo kutoka, kwa mfano umetoka Indiana unakuja Maryland, mzigo umebeba Indiana saa 5 asubuhi, lakini umefika West Virginia ukapata breakdown. Kwa ule mzigo badala ya kufika siku ya pili yake asubuhi saa 5 au saa 3 ukashindwa. Kitu unachofanya ni kupiga simu kwa dispatcher au kwa broker kumweleza kuwa mimi sitaweza kufika ule muda mwafaka, ili waweze ku reschedule mzigo au kukuandalia muda mwingine wa kupokea mzigo kule unakokwenda. Hicho ndo tunachofanya. Na hapa kama unavyosema, afadhali dereva afe mzigo ufike, lakini hapa kitu cha kwanza kinachotakiwa ni dereva upone, mzigo uchelewe. Ingalau hawataki uchelewe kwa kweli, lakini hapa ni usalama wenzetu wameujali sana, kwa sababu hata hapa sisi tunavyoendesha tunafanyiwa vitu vingi sana. Kuna kitu kinaitwa drug test. Huwezi ukaendesha ukiwa uko kwenye mihadarati au madawa, ulevi au bangi, na ni kwamba tunachekiwa kila mara sistimu yetu ya mwili kama tuna kilevi chochote, kwa sababu kama utakuwa umetumia drugs itachukua muda mrefu sana kutoka. Huwezi tu ukatumia drugs ukasema kesho ukatakiwa kupimwa baada ya mwezi ikatoka. Kama umevuta bangi, hauwezi ukakaa ukaambiwa bwana, tunatakiwa wiki hii ukapimwe system yako, na watu wa Department of Transportation saa nyingine wanaweza wakakusurprise muda wowote wakuambia tunataka kuangalia hiki kitu, na hauwezi kubishana. Kubishana nao ina maana wewe automatically umejitoa, wewe sio dereva salama.
Ndio.
Ndio.
Na jambo la mwisho ambalo kama unataka kuambia madereva ama wale walikoko kule nyumbani Tanzania ama walikoko hapa, ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe safety zaidi wa kuweza kuendesha katika usalama zaidi katika kwa wewe mwenyewe, katika mapumziko labda ama jambo jingine lolote ambalo wewe umepata experience, ujumbe wako kwa madereva.
Kwa experience yangu mimi, kikubwa ni kupumzika. Masaa ya kupumzika lazima yawe mengi. Kahawa haiwezi ikakuondoa machovu au kukwambia kuwa unaweza ukakaa macho usiku kucha. Hauwezi kujiondoa kwa kula dawa kama aspirin, useme nitakula aspirin mwili upungue maumivu.
Pain release.
Hauwezi kufanya hivyo.
Okay.
Usingizi is the key.
Okay.
Kupumzika, kupata masaa ya kutosha kupumzika, na kama unajisikia vibaya vile vile Huwezi kulazimisha kwa sababu kitu kinaitwa truck, unapokuwa barabarani, unapokiendesha, unaendesha maisha ya watu wengi sana.
Wow. Ndio.
Kila gari ndogo iliyokuweko pembeni yako, watu wanaopita kwa miguu, lazima usalama wako na wa wengine uwe ni usalama wa uhakika unapoendesha truck.
Ndio.
Sio kitu cha kufanya tu mchezo mchezo, kwa sababu kuna maisha ya watu wengi ambao yamekuzunguka unapokuwa barabarani, unapoendesha truck.
Ndio.
Kwa hiyo usalama ni kitu number one katika Amerika.
Ndio. Usingizi ndio unaokupa usalama number one katika kudrive kwa masafa marefu, na safety hiyo ni first priority in our life.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana Bwana Oscar katika maelezo yako. Nashukuru sana kwa wale ambao mmetuangalia Swahili Villa Online TV pamoja na Oscar TV. Umefungua YouTube. Labda waambie watazamaji wetu ambao wanataka kufuatilia katika YouTube yako mpya ni YouTube gani na kufuatilia wapi?
Karibuni sana muingie kwenye OG Online TV na please don't forget to subscribe and put thumbs up and you can drop the comment anytime. We appreciate for watching. Asanteni sana kwa kuangalia. Karibuni sana.
Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Behind the camera Abu Shatri. Tunawatakia siku njema. Asanteni sana. Don't forget subscribe, like, share and hit the thumb tupata vipindi vyetu vijavyo. Asante sana.
Asante sana. Shukran sana.